Amka tafadhali. Amka. KP. Amka. Amka basi. KP. KP, amka tafadhali. Amka. KP, amka tafadhali. KP. KP.
Shit! Damn it!
Halo?
Hello.
Nipe ripoti.
Mission failed. Bosi, samahani, na Zebuu pia alikuwa huku.
Najua.
Basi bosi, nawatafuta, nikiwapata namuua Zebuu na nakuletea KP.
Nahitaji Zebuu abakwe. Na damu yake naitaka. Na KP namhitaji akiwa hai, kwa sababu ana vitu vingi sana vya kwetu mwilini mwake.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo, ila naomba niongezee jeshi ili niweze kufanya kazi hii kwa uhakika.
Hakuna haja ya jeshi. Kuna mtu mmoja ambaye atatufanyia kazi yetu kwa uhakika kabisa.
Ni nani huyo mkuu?
Utamjua tu. Kwa sasa wewe subiri oda nyingine, hawa achana nao.
Ah, sawa mkuu.
Unajisikiaje na hali?
Najisikia vizuri kwa sasa.
Safi. Kwa hiyo dawa niliyokupatia, kadri muda unavyozidi kwenda, utazidi kujisikia vizuri zaidi.
Nakushukuru sana nesi.
Kisai,
Naam nesi.
nafikiri ule muda wa kutimiza ahadi yetu sasa umeshafika. Kisai, mimi nitakusaidia kumpata Zebuu, ila kuna jambo nahitaji unisaidie baada ya wewe kumuoa.
Ah, ni jambo gani hilo nesi? Sema tu mimi nitakusaidia, usijali.
Rafiki yangu Zebuu ni bikra, hivyo nikikusaidia kumpata na nikakusaidia kufunga naye ndoa, nahitaji lile tendo la kwanza mtakalofanya, ile damu itakayotoka nahitaji unipatie.
Mbona unataka kuleta pigo sizielewi nesi? Hilo jambo litakuwa gumu kwangu aisee. Nashindwa kuelewa we ni nesi au mshirikina? Mbona kama vile unataka kuleta pigo sizielewi?
Kisai, maamuzi ni yako. Kumbuka mimi nipo karibu zaidi na Zebuu kwa sababu namuuguza baba yake, hivyo nina uwezo wa kumshawishi akakukubalia.
Hata kama nesi, siwezi kufanya mchongo kama huo. Unanichukuliaje wewe? Mbona unanichukulia poa poa?
Hiyo ni juu yako Kisai, kwa sababu wewe ndo unahitaji msaada na sio mimi. Na kitu ambacho ukijui, Zebuu kwa sasa hayupo, amekwenda mjini kwa mwanaume wake anayempenda. So kwa sasa wewe hauna chako. Bye.
Subiri kwanza nesi. Una uhakika Zebuu kaenda mjini kwa mwanaume wake?
Yeah. Amekuja kuniaga na ndio maana nakwambia mimi nipo karibu zaidi na Zebuu.
Ah, nesi, unajua nampenda sana Zebuu na unavyoniambia kamfuata mwanaume huko mjini, mi roho yangu inaniuma.
Pole yako. Najua kama unampenda, ila Zebuu yeye hakupendi hata kidogo.
Nesi, subiri kwanza. Subiri kwanza nesi. Kwa hiyo nikikuahidi kukuletea damu yake baada ya tendo la kwanza, utanifanyia mpango wa kuwa na Zebuu?
Yeah. Deal after deal.
Kwa hiyo Utafanyaje fanyaje ili Zebuu awe wangu? Maana najua nipendi kabisa.
Hilo niachie mimi, lakini kwanza uniahidi kuwa utatimiza ahadi yangu. Hayo mengine yote nitahakikisha yanatimia.
Sawa, nakuahidi nitafanya hivyo, ila naomba wewe unisaidie kumpata Zebuu kwanza.
Hilo sio jambo gumu kwangu.
Lakini tulikubaliana ni baada ya kumuoa Zebuu.
Ni kweli, lakini nahitaji lifanyike kwa wakati huu.
Nyie nisubirini, hebu nisubirini mzee Likoma. We Likoma, mwenda haraka kweli kweli.
Utafikiri nimebeba gunia la kilo 100.
Ila we kazee, ni una mbio utafikiri ulishawahi kushiriki mashindano ya UMITASHUMTA. La!
Nilishiriki kule Paris Uingereza.
We kazee, hebu acha fix. Paris ipo Italia na sio Uingereza baba.
Hata si nilijisahau kidogo.
Ehe, vipi anaendeleaje huyo?
Kama unavyoona.
KP amka. KP, KP amka. KP, KP amka. Amka tuongee KP. KP amka. Amka KP. Amka basi. Jamani wazee wangu, mna uhakika ataamka kweli huyu? Eh?
Sina uhakika.
Haleluya tutaonana.
Tutaonana, haleluya, tutaonana.
Haleluya tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya tutaonana.
Ya tutaonana.
Haleluya tutaonana.
Jamani, jamani wazee wangu, msinifanyie hivyo. KP amka. Sasa tunafanyaje?
Wewe unampenda yule bitozi wa kijiji. Sasa mbona una haha?
Eti jamani.
Mimi kusema ukweli wazee wangu, nampenda ndio KP, ila nina mtihani ndio maana nakuwa sieleweki.
Ni mtihani upi huo binti yetu? Hebu tuelezee.
Rafiki yenu huyo marehemu baba alitoa usia kuwa niolewe na Kisai, na kwenye usia alienda mbali zaidi na kusema kwamba atafurahi zaidi huko alipo kama hiyo ndoa ikipita.
Nataka damu ya usichana wa Zebuu kwa wakati huu, na kama ukikataa nitaharibu hayo mahusiano. Kumbuka mimi ndiye niliyeyatengeneza, na pia kumbuka hukumsaidia chochote baba yake Zebuu hadi anafariki. Na ukumbuke pia alitoa usia Zebuu aolewe na KP kwa sababu yeye ndiye aliyemsaidia. So naweza nikamwambia Zebuu kila kitu juu ya usia wa baba yake wa kweli, na kila kitu kikakuharibikia upande wako. Unajua kwa sasa Zebuu yuko wapi? Yuko kwa mwanaume anayempenda. Na unajua nini kinamzuia Zebuu kuwa na huyo mwanaume? Ni ule usia tulioutengeneza na yale maneno ya kupika kusema eti wewe ulimsaidia baba yake na ulishughulikia mazishi yake, ili hali hujahusika na chochote. Sasa kazi ni kwako, uniletee damu ya usichana ya Zebuu au ushuhudie mwanamke unayempenda kuwa na mwanaume mwingine.
Okay, nimekubali.
Well, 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 well.
Hapo kwenye usia hapo ndo pazito.
Kwenye usia wa marehemu ni kitu cha kuzingatia sana.
Rafiki yetu naye sijui ilikuwaje mpaka akatoa usia kama huo.
Itakuwa yule kijana alimloga.
Sidhani kwa kweli kama amemroga. Itakuwa kuna kitu tu.
Wazee wangu, mi nachanganyikiwa, sijui nifanyeje.
Hiyo lazima uchanganyikiwe.
Okay, sasa tunafanyaje Nesi? Maana mimi sipo tayari kabisa kumpoteza Zebuu.
Ni rahisi sana Kisai. Zebuu akija hapa wewe utajifanya umezidiwa, kisha mimi nitamwambia akupeleke kwako. Mkifika kule unambaka, then unaniwekea damu yake kwenye hichi kitambaa hapa, kisha unaniletea.
Lakini Nitawezaje kufanya hivi Nesi? Maana nilijaribu kumshawishi mara kadhaa Zebuu tufanye naye tendo, lakini alikataa, na nikienda kumlazimisha kama hivi.
Usijali Kisai, ni rahisi sana. Shika hii. Huo unga utamchanganyia kwenye maji, kisha utampatia anywe. Akishakunywa nguvu zitamuishia, then wewe utamuingilia. Zikisha toka zile damu, utafuta na hicho kitambaa afu utaniletea.
Lakini Nesi, itakuwaje sasa baada ya kuzinduka? Si atanichukia kabisa?
Hawezi kukuchukia, mimi nipo. Na kila kitu kitaenda kuwa sawa. Baada ya hapo ndoa itafuata. Hii ni ahadi mimi nakupatia, na ahadi zangu huwa hazipindipindi.
Sawa, nitafanya kama unavyotaka, ila hakikisha ninamuua Zebuu.
Jambo dogo sana hilo.
Ila hapo binti, mimi nakuonea huruma sana. Maana hapo lazima ufate usia wa marehemu.
Kabisa. Tena hapa itakubidi umwache tu kijana wetu hapa, upwilu mkabe koo.
Sawa wazee wangu, naombeni mnisaidie kuhakikisha KP anakuwa salama. Jamani, mi naombeni niende wazee wangu, ila ninachoomba tu mnisaidie KP awe salama.
Usijali binti yetu, hapa yupo katika mikono salama.
Na pia msimwambie kama nilikuja kumuona.
Kwa hilo usijali binti.
Hiyo ngumu. Maana friji langu waligandisha.
Wewe kazee naye nini? Mbona unakuwa mbea mbea?
Nitajitahidi, ila sina uhakika.
Basi wazee wangu, acheni mimi niondoke, maanake kule nilimwacha Kisai na Nesi hata bila kuwaaga.
Sawa binti, wewe nenda na ukifika umwambie nesi kwamba mgonjwa tumempeleka hospitali, maana inawezekana amekuja kule nyumbani akatukosa.
Sawa, nitamwambia.
Sawa, nitambaka Zebuu na nitakuletea damu yake.